Akiwa kwenye ziara yake ya kwanza ya kigeni tangu kuwa makamu rais, Bi Harris amesema ziara yake inazingatia juu ya ushirika mzuri pamoja na nchi jirani na jukumu la Mexico katika kanda ya Amerika ya Kati pamoja na masuala ya ushirikiano wa karibu wa kiuchumi na kijamii.
I am here because the root causes
Niko hapa kwa sababu matatizo msingi ndio kipaumbele changu katika kutanzua matatizo yaliyopo. Inatubidi kukabiliana nayo ikiwa ni kipaumbele na umaskini tunaoshuhudia, njaa, athari za vimbunga na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa tunayoshuhudia kwa upande wa majanga.
Bi Harris alikutana na Rais Alejandro Giammattei wa Guatemala na viongozi wengine wa serikali na kusisitiza juu ya haja ya kupambana na ulaji rushwa na kushirikiana katika kupambana na janga la COVID-19 hasa upande wa chanjo.
need to address the root causes, also the
Tunahitaji kutanzua sababu msingi zinazosababisha matatizo haya sugu, ikiwa ni haya ya karibuni, lakini pia masuala ya muda mrefu kama ulaji rushwa. Hilo pengine ndilo suala kubwa ambalo nilijadili hii leo na makundi yote. Hili ni suala kuu la kwanza mbali na chanjo na janga la korona.
Rais Joe Biden amemkabidhi Bi Harris jukumu la kutafuta mkakati wa kukabiliana na sababu msingi za kuongezeka kwa wahamiaji kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico. Marekani imeahidi kutoa dola milioni 310 kusaidia wakimbizi na kukabiliana na upungufu wa chakula. Makamu Rais Harris amesema wananchi wa mataifa matatu ya Amerika ya Kati ya Guatemala, Honduras na El Salvador pamoja na Mexico wanahitaji maendeleo ya kiuchumi yatakayohakikishia maisha bora na kutowalazimisha kuhamia Marekani. Vilevile, makamu rais wa Marekani amewahimiza wakazi wa nchi za Amerika ya Kati kubaki nyumbani badala ya kujaribu kufanya safari ya hatari kuelekea Marekani upande wa kaskazini. Wahamiaji wa mataifa hayo wanaojaribu kuja Marekani wameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba wangelifurahi ikiwa Marekani inawasaidia zaidi, kwani maisha ni magumu sana katika nchi zao. Henry Echeviera ni mhamiaji kutoka Honduras kwenye kituo cha wahamiaji huko Mexico.
Y sí, Estados Unidos lo que debe hacer es
Inabidi kwa Marekani kutoa nafasi za kazi, kwa sababu kuna watu wengi wenye motisha ya kufanya kazi wanaoelekea huko, lakini wanataabika sana.
Muda mfupi tu baada ya makamu rais wa Marekani kukutana na rais wa Guatemala, waziri wa sheria wa Marekani Merrick Garland alitangaza hapa mjini Washington juu ya kuundwa kwa tume maalum ya usalama itakayokuwa na lengo la kupambana na biashara haramu ya binadamu na makundi ya biashara ya magendo nchini Mexico na nchi hizo tatu za Amerika ya Kati. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.